Ali Shatri almaarufu kama Bab Chicharito, si wanahabari tunamuita Chiko. Karibu sana tuzungumze naye. Hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Lwatan Abdul Aziz, lakini kabla hatujaenda kuzungumza na ofisa habari msaidizi wa klabu ya Simba Sports Club Ali Shatri, nikujuze kwamba ninao habari nzuri sana kwako wewe. Hii inatoka K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania. Hawa ni mabingwa wa ulinzi, lakini usisahau pia kuwafollow Instagram ni K4S Security, utawapata uzuri. Wafuate pia GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, lakini bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Instagram wanapatikana hivyo hivyo GF Trucks and Equipment Limited, andika GF Trucks. Lakini bila kusahau Merere Sportswear, pia ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vya michezo. Karibu sana, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, picha fulani na mafuta mafuta hivi. Chiko, sisi wanahabari tunakuita hivi bwana, ili Ali Shatri kidogo tunaweka kiofficial zaidi, si ndio?
Kabisa.
Karibu sana Mpenja TV. Hii ni exclusive, yani exclusive ya kwanza kabisa. Mimi nakaa chini na wewe tunazungumza.
Asante sana.
Tuzungumze mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Red Arrows ya Zambia, ambayo mchezo huu unaanzia hapa Benjamin Mkapa. Hali ikoje katika klabu ya Simba, lakini mapokezi yatakuwaje kwa wageni wenu, lakini unafikiri mchezo utakuwaje kutokana na maandalizi ambayo mmeyafanya?
Maandalizi yanaendelea vizuri mpaka sasa, naweza nikasema hivyo. Mpaka sasa hamna dosari wala kasoro iliyotokea, kila kitu kinaenda vile ambavyo tulivyoweka. Wageni wetu wanatarajia kufika kesho mchana saa 6 kamili. Muda mfupi uliopita tumepata taarifa kutoka kwao, watakuja na ndege yao ya kukodi ya jeshi. Kesho saa 6 mchana watakuwa wamefika. Timu inaendelea na mazoezi kama ilivyo ada chini ya kocha Pablo Franco, na leo jioni timu inaendelea na mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika maandalizi kila kitu kimeshakamilika, kilichobaki tunasubiri tu siku ya Jumapili.
Taarifa yoyote labda wachezaji ambao wanahisi watakosa majeraha, majeruhi ama?
Mpaka sasa hatuna majeruhi hata mmoja. Kikosi kiko kamili, kilichobaki ni mwalimu tu kuamua nani na nani ambao watakaweza kuwa katika sehemu ya wachezaji 21 watakaowakilisha timu siku hiyo.
Pengine watu wanatamani kumuona Chris Mutshimba Mugalu. Habari hii inapatikana kwenye idara ya habari Simba Sports Club. Tupe habari kuhusiana na Chris Mugalu, yukoje, yuko wapi na hali yake ikoje?
Chris alikuwa majeruhi na ameshapona na ameshaanza mazoezi, alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari na lakini sasa hivi yupo na timu. Na ninachoweza kuambia ni kwamba yupo camp, yuko na wenzake na anaendelea na mazoezi na timu.
Mchezo dhidi ya Rivers United, I mean Red Arrows kutoka kule Zambia ambao mnakwenda kucheza nao nyinyi Simba Sports Club. Maandalizi yakoje Chiko? Masuala ya tiketi, mauzo, lakini hata mwitikio wa wana Simba ukoje hivi sasa mpaka leo hii?
Tiketi zimeanza kuuzwa leo rasmi katika vituo mbalimbali ambapo tulishatangaza tayari kwenye mitandao yetu yote kuanzia Simba App, mitandao ya kijamii mpaka kwenye website yetu. Tulipata barua jana kwamba watu 35,000 tu ndio wanaruhusiwa kuingia katika mchezo huo kwa kuzingatia ile mipangilio yote ya CAF kupitia Uviko 19. Na sisi tayari tumeanza kuuza tiketi jana jioni, zilianza kwenye mitandao. Leo rasmi vituo vipo. Wana Simba sasa ni muda wao, ni muda wa kumkaribisha kocha Pablo Franco siku ya Jumapili, wajitokeze kwa wingi kwenda kukata tiketi.
Pengine wanasema zinapotokea mechi hizi za kimataifa zinakuwa special days, ni siku maalum kabisa kwa mashabiki, ni siku maalum kabisa kwa wana michezo. Kuna kipi special Simba mmewaandalia mashabiki wa mpira wa miguu?
Unajua mechi hizi zinakuwa na protocol za CAF, inakuwa ni ngumu kidogo, lakini sisi tunavyofahamu kwamba Jumapili ni siku ya sikukuu kwa wana Simba. Kwa hiyo siku ile kuanzia asubuhi unavaa jezi yako nyekundu na familia yako tunakutana uwanjani. Ile ni siku yetu ya sikukuu. Inapokuwa mechi za kimataifa, kumbuka tunaenda kuiwakilisha nchi. Ukiangalia kwa East Africa watu wote watakuwa wanatuangalia sisi. Afrika nzima pia tutataka kuangalia Simba anataka kufanya nini baada ya kuanguka kwenye ligi ya mabingwa. Sasa hivi tumehamia kwenye shirikisho. Kwa hiyo sasa kama kawaida yetu tunavyojaza ile uwanja wa Mkapa, basi na Jumapili naamini mashabiki watakuja kwa wingi, tutaenda kujaza uwanja kwa ile namba ambayo tumepewa. Hii ni sikukuu yetu ambayo tunaenda Jumapili, kwa tutakuwa wengi kwa namba, tujitokeze tukiwa na jezi zetu nyekundu kwenda kushangilia timu yetu.
Bila shaka mnakaa sana na wachezaji kuliko hata mashabiki wanapopata nafasi ya kukaa na wachezaji sehemu yoyote ile. Ukiwaangalia na mkizungumza na wachezaji, matamanio yao yakoje kuelekea mchezo huu, lakini hata kombe hili la shirikisho ambalo haikuwa mara nyingi sana Simba kushiriki, tumezoea Simba kuona kwenye Champions League.
Baada ya kutoka ligi ya mabingwa ilikuwa kama Kama vile tulipigwa bumbuazi, naweza nikasema timu nzima ilikuwa katika simanzi, majozi. Wao wachezaji wamekosa nafasi ya kujitambulisha kimataifa. La pili, wakawa wanaangalia mashabiki watakuwa katika hali gani. Kama unakumbuka, walitoka mchezaji mmoja baada ya mmoja kuandika katika mitandao ya kijamii kuomba mashabiki kwamba msituache, tuko katika kipindi ambacho hamna mtu aliyekitarajia. Asikwambie mtu hamna raha kama kucheza ligi ya mabingwa. Lakini ndio bahati mbaya haikuwa. Tumepata nafasi ya pili, tumeangukia shirikisho. Naamini wachezaji watapambana kuhakikisha kwamba tunaenda makundi shirikisho. Hiyo ndio target yetu ya kwanza sasa hivi. Mengine baada ya hapo tutajua tukishaingia makundi, lakini target ya kwanza ni kwenda makundi.
Nataka nikuulize hapa swala la target. Kuna watu nimesikia Simba target yao safarini kufika hatua nusu finali, na hivi ndivyo ambavyo mwalimu Pablo ameambiwa tufike nusu finali basi kisha mambo mengine tuambie. Kumbe si nusu finali.
Kwa sasa kuelekea mchezo wa Jumapili tunachokiangalia ni kufuzu hatua hii, kuingia hatua ya makundi. Baada ya kuingia hatua ya makundi kitafuata hicho ambacho tutaamini nini pengine tunaweza hata tukawaza kwamba tunaenda finali, tunaenda kuchukua ubingwa. Lakini lengo iko kwamba tunataka kwanza kuingia makundi shirikisho. Baada ya hapo tutajua kitakachokifuata.
Chiko, nikuulize pia, wanamichezo wengi wanasema msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni msimu tofauti na misimu kadhaa iliyopita hapo nyuma, kwa maana chachu ya ushindani imeongezeka. Wengine wanakiri kusema ligi ni ngumu msimu huu. Simba nyinyi kwenu ikoje?
Sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo. Tunataka kwenda kuchukua ubingwa wa 5 mfululizo. Sio tu kwa wengine, kwetu sisi kadri tunavyoenda na kadri muda unavyoenda, basi kwetu kunazidi kuwa mwaka mgumu zaidi. Na ndio maana unaona mechi zetu sisi zinakuwa kama finali. Na sisi tuko tayari na tumejiandaa kupambana na timu yoyote katika msimu huu kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu kwa mara ya 5 mfululizo.
Tunasikia speech na hotuba za viongozi wakubwa kabisa wa juu kabisa wa Simba Sports Club kwamba yoyote tutakayemhitaji, mchezaji yoyote tutakayemhitaji atatua klabu ya Simba. Tunaelekea dirisha la usajili. Idara ya habari ya Simba, mna kipi cha kuwaambia wana Simba kuelekea katika nyakati hii ambayo huwa inashika hisia kubwa za mashabiki?
Kumekuwa kuna taarifa nyingi za kuwapotosha watu. Yaani waamini kwamba habari yoyote inayohusu Simba wataipata kutokea Simba katika mitandao yake. Waachane na hizi rumors, rumors, kelele kelele. Sisi tumeshatoka katika masuala ya kupiga kelele. Sisi ni timu kubwa East Africa, Africa. We are Simba. Chochote unachotaka kujua kuhusu Simba basi mitandao ya Simba ipo, kuanzia Simba app, website ya Simba, Facebook, Instagram, Twitter. Huko ndo watapata habari sahihi za Simba. Waachane na rumors.
Hizi rumors zikiwemo zile za Chama kurudi Simba, si ndio?
Ndio maana nakwambia waachane na rumors, wao wa focus. Sasa hivi tuangalie mchezo wetu wa Jumapili. Baada ya mchezo wa Jumapili tuna mechi ya tarehe 1, baada ya tarehe 1 tunaenda kurudiana na hawa, tunarudi tuangalie hizi mechi. Waachane na hizi habari sijui za huyu za huyu za huyu, waachane nazo. Habari sahihi watazipata katika mitandao yao.
Mnaongoza nyinyi idara hii ya habari katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona page zenu, social platforms zinakuwa kila siku zinazidi kudevelop kutokana na mazingira ambayo yanazunguka akaunti zenu. Tunashuhudia Instagram ikiwa na watu milioni 3, Twitter huko watu 600,000, lakini hata Simba app inafanya vizuri. Uthubutu ukoje? Nyinyi mnafanyaje tofauti na wengine mpaka mnakuwa hivi?
Mimi naweza nikasema kwanza ni passion ambayo tulionayo. Wote ambao tuko katika kitengo ni watu ambao tuna passion, watu ambao tunajituma, tunaipenda kazi yetu, tunashirikiana. Unaweza ukakuta mtu labda mtu amekaa akawaza kitu anakuambia tufanye hivi na hivi. Yaani alafu ni vijana wote ambao naweza nikasema ile kukaa kwa pamoja kwa muda mrefu tumetengeneza DNA ya kazi na ambayo inatufanya leo tuko hapa.
Mnawazidi nini wengine?
No, mimi siwezi nikasema kwamba labda tunawazidi au ni nini. Kijana yeyote anayetaka kufanya kitu akiamua, naamini hashindwi. Kana nikasema labda sisi ni muda ambao tumekaa tunatathmini kazi zetu, tunatathmini kile tunachokifanya. Unaweza kukuta leo tumeweka kitu hichi, baadaye tunakaa tunajiuliza hichi kitu kimepata response gani, hiki kitu kimeenda vipi. Na vile vile labda naweza nikasema umoja ambao tunao katika kufanya maamuzi yetu kwenye kufanya vitu vyetu.
Huwa mnasoma comments za watu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vile ambavyo mnaviposti?
Hakuna kitu ambacho hatukifanyi. Yaani kitu cha kwanza tukishaposti habari, baada ya nusu saa lazima tutakaa kuangalia comments zimeendaje, watu wamepokea vipi, kitu gani cha kupunguza. Kuna muda mwingine hata mimi nachukua simu au napokea simu kutoka kwa wadau kabisa, wanapiga na niuliza, bwana mbona nimeona hivi na hivi? Ah, okay, wewe unashauri vipi labda au hivi. Sisi tupo katika kuendelea kujifunza, hatujamaliza, bado tunajifunza kama vijana, kama watu ambao tuna Kiu ya mafanikio. Kwa hiyo bado tupo katika kujifunza, na ndio maana unakuta hata sometime hata mimi naweza nikapigiwa simu na mtu mkubwa tu, mwandishi mkubwa, akaniambia kuna kitu fulani fulani fulani, ananipa ushauri wake na ananipa maoni yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kusoma comment tunasoma, kupokea ushauri tunapokea vizuri kabisa.
Chiko, mimi nikushukuru, lakini nipate fursa ya kuongea na wewe, lakini pia kuongea na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea kombe hili la shirikisho. Tunayo nafasi ya kuweka wito sasa, tunayo nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa soka wote kupitia Mpenja TV. Tuzungumze nao kisha mimi nimalize mambo yangu hapa.
Mimi ni waombe mashabiki tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili, twende na dhana ya Simba nguvu moja. Bila nguvu moja hakuna Simba, na bila mashabiki hakuna Simba. Kwa hiyo mashabiki tujitokeze kwa wingi, tuanze kukata tiketi kuanzia leo ambapo tayari zimeshaanza kuuzwa. Kama kuna mtu anakutana na changamoto ya tiketi, wanajua wapi ambapo wakuweza kuzungumza. Kwa hiyo mimi ninachowaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi, tuhakikishe tumevaa jezi zetu nyekundu siku ya Jumapili na tuishangilie timu yetu kwa dakika zote 90.
Mapokezi ya Simba App ya mwisho kabisa, mapokezi ya Simba App yakoje? Mambo yanaenda kama mlivyotarajia ama ni surprise?
Yaani ni makubwa sana. Asikwambie mtu. Although pia haikuwa surprise kwa sababu mimi naamini wana Simba wanapenda vitu vyao. Kwa hiyo nikiwa ni kitu cha kawaida ambacho tulikitarajia kitakuja kuwa hivyo.
Nikushukuru sana Ali, lakini pia nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Bwana, mimi nilikuwa nazungumza na Ali Shatri, afisa habari msaidizi wa klabu ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali, tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Hawa ni mabingwa wa ulinzi. Wana kauli mbiu wanasema you are trusted security partner. Raha ya ulinzi uweze kuaminia bana. Waamini watu waweze kukulinda, na imani yote inapatikana K4S Security. Usahau pia kuwafuata Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya X, CMG, Merere Sportswear, watu muhimu sana, wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Hawa ni wauzaji wa vifaa vyote vya michezo, wafuate, hutajutia nakwambia. Naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV, nyuma kamera ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Mpenja TV.